Nchi yetu imebarikiwa kuwa na ukanda mrefu wa bahari katika bahari ya Hindi. Tunayo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumebarikiwa mito mikubwa na mito midogo, maeneo oevu na mabwawa ya asili. Aidha, rasilimali hizi zina wingi wa bayoanuai na viumbe maji, na huu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi zinazohusisha uvuvi na ufugaji au ukuzaji wa viumbe maji. Imezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa, na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali kwengine. Tunapofika hatua hizi, tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana. Tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa visaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Sekta ya uvuvi inatoa mchango mdogo wa asilimia 1.8 tu kwenye pato la taifa. Huu ni mchango mdogo sana ukilinganisha na rasilimali za maumbile alizotupa Mungu. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, Tanzania ina wavuvi takriban 197,763 na wakuzaji wa viumbe maji 34,057. Aidha, mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uvuvi umeajiri karibu watu milioni 6 hivi, ambapo ni idadi kubwa, lakini bado tuna haja ya kuongeza idadi ya walioajiriwa. Kwa muda mrefu, kiwango cha ukuaji wa sekta hii kimeendelea kuwa chini ya asilimia 4 kwa mwaka. Kati ya mwaka 2022-2023 tulijitutumua kidogo, mauzo ya mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi yaliongezeka kwa asilimia 7. Lakini kama nilivyosema, bado tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa. Hata hivyo, ukuaji huo haulingani na fursa na thamani halisi iliyopo kwenye sekta hii. Hivyo tukiongeza tija kwenye sekta hii, bila shaka kutakuwa na manufaa makubwa au makubwa zaidi kwa nchi na wananchi waliojiajiri kwenye sekta hii. Jiajiri katika sekta hii, nataka niwapongeze wote walionufaika leo na wale ambao bado, ahadi yangu kwenu, tutaendelea kufanya kama tulioyafanya ya leo. Tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanabainisha kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana na wanawake, na hao ndio kundi kubwa linaloongoza kushiriki kwenye ajira zisizo rasmi. Na kwa muda mrefu sekta hii ya uvuvi ilikuwa kwenye ajira zisizo rasmi. Hatua tunazozichukua sasa ni kurasimisha ajira hizi, zitambulike, tuwe na kanzidata, rekodi za wavuvi, wa ukuzaji viumbe maji na wote wanaoshughulika kwenye sekta hiyo, pamoja na wachakataji wa mazao hayo ya uvuvi.
Kila kizimba unachokiona leo unakikabidhi, kila kifaranga cha samaki unachokiona leo unakikabidhi, kila bidhaa uliyoikabidhi leo imewekewa bima. Tunalishukuru sana shirika letu la bima la taifa kwa mwongozo mzuri waliotupatia na kutusaidia kufanya kazi hii. Mheshimiwa Rais, sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini nchini Tanzania. Na sekta hii inaongozwa na sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015 inayolenga kuendeleza, kulinda na kuhifadhi rasilimali zetu za uvuvi. Mheshimiwa Rais, Sekta ya uvuvi inatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya milioni 4.5 katika mnyororo mzima wa thamani, ambapo kwa ajira za moja kwa moja ni zaidi ya 231,820 zinazojumuisha wavuvi wa asili 197,763 na wale wafugaji wa samaki, wakulima wa mwani na wengineo ni 34,057. Aidha, sekta hii inachangia kwa kiasi kikubwa katika usalama wa chakula na kuboresha lishe ya Watanzania.
Mwanza ni wanufaika wakubwa. Katika wanufaika 1213, Mwanza peke yake tuna 944 na Ilemela tumepata boti 7 na tumepata vizimba zaidi ya 53. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Kwa Ilemela, Mheshimiwa Rais, asilimia 86, 87 ni maji. Uchumi wa Ilemela umelala katika ziwa. Kwa changamoto kubwa iliyokuwepo kwa wavuvi leo umeenda kuipatia mwarobaini. Na tunatambua wavuvi siku nyingi walikuwa wamesahaulika, lakini kwa kitendo cha leo kugawa vitendea kazi unakwenda kubadilisha sana uchumi wa taifa letu, hususan mkoa wa Mwanza na Ilemela kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa upanuzi wa uwanja wa ndege. Mkuu wa mkoa ameuzungumzia na amezungumza vizuri kuhusiana na maboresho yanayokwenda kufanywa katika swala zima la kuboresha jengo la abiria. Tunatambua kwa asilimia kubwa ziwa kwa Ilemela ni asilimia 87. Mazao yale yanategemewa kwenda nje ya nchi na hatutarajii yapitishwe kwa njia ya barabara kwa sababu uwanja wa ndege utakwenda kutatuliwa.